Pili Mahmudu Mfaume ni mjumbe wa mkutano mkuu huu ambao umeanza leo, lakini pia nimetia nia kugombea Baraza Kuu la Chama Taifa. Tunaendea kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi. Mimi niombe tu Mwenyezi Mungu atujalie uchaguzi uwe wa heri, uwe wa amani na utulivu. Nina hakika kabisa wajumbe ni waelewa, watatuchagulia mtu sahihi ambaye tutaenda kufanya maamuzi, kwa sababu chama chetu kinahitaji mtu active. Na ukiangalia tuko mbele, mwakani tuna uchaguzi wa serikali. Sasa kama endapo hatutopata viongozi active, maana yake tutakuwa tumepoteza. Lakini na hakika kabisa wajumbe waliokuja kutoka mikoa mbalimbali watafanya maamuzi sahihi na kutuletea kiongozi sahihi kwa kuweza kujua kwamba nini tunachokiendea. Lakini pia niombe uchaguzi ufate katiba na kanuni ya chama inavyosema. Baada ya kusema hayo niseme asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Maftaha Nachuma. Ni makamo mwenyekiti mstaafu ambapo nimemaliza muda wangu hivi sasa, na tupo kwenye mkutano mkuu maalum ambao ni mkutano wa kuchagua viongozi wa kitaifa, na mimi ni miongoni mwa wagombea wa nafasi ya uwenyekiti Chama cha Wananchi CUF Taifa, kwa maana kwamba tayari mchakato wa uteuzi na tupo kwenye ukumbi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika. Tupo kwenye kampeni hivi sasa, na kuelekea uchaguzi huu ni kwamba naamini wanachama kwa kiasi kikubwa wananiunga mkono, naamini watanichagua na kuweza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Na nikiwa mwenyekiti, sera zangu ni kwamba Chama cha Wananchi CUF kitakuwa na ufanisi zaidi, lakini pia kitatenda na kuhakikisha kwamba inajipambanua katika jamii, kwamba Chama cha Wananchi CUF ni chama cha aina gani na kinahitaji nini katika jamii. Lakini kubwa zaidi tutakuwa na kasi kidogo ya kutenda kuhakikisha kwamba tunafufua chama chetu katika maeneo ambayo chama kimefifia, na kama unavyojua kwamba tulikuwa kwenye migogoro takriban kwa miaka 3, mgogoro wa mwenyekiti na katibu mkuu kipindi kile. Kwa hiyo bado kuna vidonda vya ule mgogoro. Kwa hiyo kazi yangu kama mwenyekiti wa chama nikishachaguliwa na wanachama, nitahakikisha kwamba naunganisha wanachama Tanzania bara na Tanzania Zanzibar.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naitwa Shukuru Robert, ni mjumbe mkutano mkuu wa Chama cha Wananchi CUF. Niko hapa leo mkutano mkuu wa 8 wa Chama cha Wananchi CUF kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa wajumbe wa Baraza Kuu, wa makamu mwenyekiti, alikadhalika mwenyekiti wa chama taifa. Maoni yangu ya leo kuhusiana na uchaguzi huu ni uchaguzi ambao kwanza ulikuwa unasubiriwa kwa hamu. Watu wengi wanafuatilia, kwa maana vigogo ambao wamekaa pale juu, Ahmad Masudi, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na wengineo wengi ambao wameomba nafasi hiyo. Kimsingi wanawafuatilia nani anaweza akachukua nafasi hiyo. Matarajio yangu na tunaenda kuimarisha zaidi sehemu ambazo tulikuwa tumebomolewa kisiasa na vyama vingine ambavyo vilikuwa vimechukua nafasi hiyo, lakini sitarajii mgogoro mwingine wala sitarajii mambo mabaya yote kujitokeza. Naamini tunaenda kufanya makubwa zaidi na kinaenda kuwa chama kikuu cha upinzani na kurudisha wabunge wake wote tuliopoteza. Asante sana.
Mimi naitwa Miraji Mtibwiriko, ni mwenyekiti wa chama cha CUF wilaya ya Bagamoyo, na kwa hapa ni mgombea wa nafasi ya umakamu mwenyekiti Tanzania Bara. Tuko katika mkutano wa uchaguzi, mkutano muhimu sana baada ya kipindi cha miaka 5 kumalizika. Uchaguzi uliopita ulikuwa 2019 na mara hii tunafanyia hapa Ilala uchaguzi ambao utaenda kuweka viongozi watakaokihudumia chama chetu kwa muda wa miaka 5.
Nadhani mnahitaji viongozi wa aina gani sasa?
Tunahitaji viongozi ambao kiukweli sasa, kwa sababu viongozi ambao tunawahitaji ni viongozi waweze kwanza kuitoa hapa chama kukipeleka mbele zaidi. Utakumbuka kwamba chama chetu kilikuwa kwenye nafasi ya pili, ilikuwa karibu kabisa kuikaribia kuiondoa serikali, kwa sababu ukiwa nafasi ya pili tu unaiangalia nafasi moja. Lakini leo kwa matokeo yaliyopita ya uchaguzi wa serikali za mitaa, chama chetu kimekuwa ni chama cha 4 Maana yake ni kwamba chama kimekuwa na hali mbaya kabisa. Tunakwenda kubaya kwa sababu sasa ni wanne. Ili uweze kufika namba moja kuna ngazi zingine, ngazi ya tatu, ngazi ya pili ndio ikute ngazi moja. Maana yake ni kwamba tuna mzigo mzito wa kuhakikisha chama hiki kinafikia mafanikio yake. Sasa badala ya kusogea, inaonekana kwamba tunarudi nyuma kwa sababu tumekuwa na utaratibu mara nyingi wa kuweka watu ambao hawana uwezo wa kutosha kukihudumia chama chetu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Paulo Madirisha Masambi, ni mzaliwa wa kijiji cha Mwarukwa, kata ya Pandakichiza, wilaya ya Shinyanga vijijini. Sisi tuko hapa tunaendesha namna ya uchaguzi. Siku ya leo tunafanya uchaguzi, tunamchagua mwenyekiti wa chama taifa. Siku ya leo Mheshimiwa Profesa Haruna Lipumba amemaliza muda wake pamoja na kamati yake. Pamoja na hayo, kwa siku ya leo tunamaliza baada ya kumchagua Mheshimiwa Profesa Haruna Lipumba, tutaanza na wamu kanda, tutachagua kikanda, kanda tutachagua wajumbe wa baraza kuu. Baada ya kumaliza wajumbe wa baraza kuu, tutaingia na kanda ya Zanzibar. Kumaliza kwetu tutamaliza kesho. Kumaliza yani kanda zote. Tutakuwa tumemaliza uchaguzi wote.
Unauonaje uchaguzi?
Uchaguzi huu ni uko vizuri. Kwa sababu ninavyoangalia, Mheshimiwa mtangazaji, ninapoangalia upande wa wenyekiti, bahati nzuri safari hii wamejitokeza wagombea 9. Wamejitokeza wagombea 9 ndani ya CUF ambapo haijawahi kutokea tangu
Na hii inaleta taswira gani?
leo. Yani inaleta tafira nzuri sana kwa siku ya leo, kwa sababu imetoa changamoto. Tuna wagombea wazuri wamejitokeza, kwa sababu CUF ni chama cha wastaarabu, ni chama kizuri ambacho hakijawahi kutokea yani vyama vyote vya siasa. Ni chama cha wananchi CUF ni chama kizuri kupita kiasi, kwa sababu ni chama cha wastaarabu.
Na matarajio yako ni yapi hasa katika uchaguzi?
Mimi matarajio yangu nataka tuchague viongozi wazuri ili tuweze kukamata serikali.
Na chama kinahitaji mtu aina gani hasa kwa kipindi hiki?
Chama kinahitaji mtu mwenye utulivu, mtu mwenye elimu ya kutosha, mtu ambaye ana maono, na mtu yoyote habagui mtu. Kuna wengine mfano anaweza akawa msomi, ana mtu ambaye ameishia hata form 4, form 6 anamdharau. Lakini hiyo mtangazaji ni kwamba wengine, yani mtu mwingine akisoma kidogo tu tayari anajiona ni mtu wa maana sana, hataki hata kushiriki na wewe hapa ulipo.
Unawaambiaje wa Tanzania lakini pia wanachama wa chama cha wananchi CUF na wapenzi?
Mimi nawaambia Watanzania kwa ujumla, tuchague chama cha wananchi CUF ambacho ni chama cha kwanza kusajiliwa vyama vya siasa toka 92. Chama hiki kilikuwa na msimamo mzuri tu mpaka wa leo. Pili, chama cha wananchi CUF hakina hata vurugu. Popote pale kikifika chama cha wananchi, hata tukishindwa huwa tunalizika matokeo ili tusilete vurugu.
Mimi ni kushukuru sana.
Asante sana, nimeshukuru. Pili, mimi kama ulivyoniona hivi ninavyoeleza ndugu mtangazaji, mimi nimejiunga na chama hiki kwa chanzo cha usajili wa vyama vya siasa. Tumeanza na wakina Sefu Sharifu, wakina Shabani Mlo, wakina Mashoto, wakina mzee huyu mzee wa Mwanza nani Mageni, Msomi Mageni, ambapo wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo Tanzania nzima tuko wawili waanzilishi ambao hatujawahi kuyumba. Tanzania nzima kuanzia Tanzania bara hadi visiwani.
Wewe ulikuwepo wakati CUF inaanza.
Mimi nilikuwepo, nilikuwa bado kijana mdogo. Niliwahi kuwa 92 nilijiunga na chama hiki enzi ya Mheshimiwa James Makabaro Mapalala, nikajiunga na chama hiki kikaniendesha kukaa nacho pamoja, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa wilaya Shinyanga vijijini. Ila bahati nzuri Mungu anasaidia, mpaka wa leo bado niko pale pale. Ila kwa vile 94 nilipata nafasi ya wenyekiti wa kitongoji na kijiji cha Mwarukwa kutoka tiketi ya CUF. Ila bahati mbaya kama ilivyo zamani enzi zile, ilikuwa ni kwamba ukipata nafasi serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka kukufanyia fikisu, kanifanyia mambo mengi, kanikamata, kaniweka ndani, kanifunga miaka 2 gerezani. Baada ya kutoka nikarudishiwa wenyekiti wangu wa wilaya na mpaka wa leo naendelea vizuri.
Mimi ni kushukuru sana.
Asante sana.
Kutakia kila la heri.
Asante sana mtangazaji.